Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepenga pamoja na Juma Lokole. Wema Sepetu pamoja na Juma Lokole. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa ya Wema Sepetu katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, ampendeza sana. Sasa nadhani tuangalie video alafu tuje tuangalie Juma Lokole kaandika nini na watu wanasema nini.
Nitakupiga wewe. Nitakupiga wewe.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona kiumbo fulani hivi cha kwenda, mwili fulani hivi ambao Wema Sepetu anasema huo ndo mwili ambao alikuwa anautaka na sio mwili ule mnene ambao alikuwa nao pale awali. Sasa hapa tu akaja akasema umenoga Spenga. Huyo ni Juma Lokole. Anasema umenoga sana Sepenga. Anasema mtoto twiga. Huyu akaja akasema Whozu akiwa analia Wema kwamba Wema anamnyamazisha na goti. Huyu akaja akasema kwamba Juma we muongo bwana, amenoga nini sasa na kinguo chake cha kitoto, akinoga huyu Hamisa Mobeto iweje? Kwa sababu kwamba hebu acha makasiriko wewe, kwa sababu kwamba ukute hata mbwa wake anakuzidi maisha. Kwa sababu kwamba Tanzania hii hakuna star anayejiamini kama Wema Sepetu, hamtaki ni weni tena. Afrika Mashariki na Kati hakuna anayempata. Kwa sababu kwamba duniani kabisa hakuna. Kwa sababu kwamba hawataki wafe wao jamani, hakuna kama Wema. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole nafikiria moto wako utakuwa sijui aina gani. Sasa kwamba unafiki gani sasa wewe mtoto wa mwaka 2000 unaweza ukamkuta Wema kwa kipi? Labda kujichubua mwaya. Kwa sababu kwamba Juma hajawahi mnafikia Wema Sepetu. Chunguza vizuri hapo, kamsifia kamaanisha. Kwa sababu kwamba ina maana alivyopendeza na kunyoka machoni mwako unaona ni unafiki. Kwa sababu kwamba nakumbuka wakati nipo shule nilikuwa naitwa Wema Sepetu kutokana na ule mwili wangu na shepu niliyokuwa nayo. Baada ya kumaliza shule nikaingia mtaani kuisaka pesa. Sasa hivi naitwa Asha Boko, shepu yote imevurugika. Sasa kwamba pole sana mai wetu. Kwa sababu kwamba ndo maisha, na ukichezea mikojo ya wanaume itakuvurugia shepu yako yote. Kwa sababu kwamba bora hata ningechezea mikojo ya wanaume ningeambulia mtoto. Kwa sababu kwamba amenoga Hamisa Mobeto. Kwa sababu kwamba kwa haraka haraka nilijua ni Zailisa, kumbe ni twiga mwenyewe original kabisa. Yasa kwamba kapendeza sana. Kwa sababu mashallah Tanzania ni sweetheart. Kwa sababu kwamba kama kababy. Kwa sababu kwamba kama Hollywood star jamani, level zake kina Khloe Kardashian pamoja na kina Khloe Kardashian kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mtoto wa Mama Samia huyu Mziwanda. Kaza kasema kalio limeanza kurudi. Kwa sababu kwamba kanoga aswa, mje mniunganishe mafuta. Mje mniungishe mafuta, okay. Kwa sababu kwamba amenoga, lakini plate number A anasema zishapitwa na wakati. Kwa sababu kwamba kuna namba E ambazo mpaka leo hazimfikii Wema Sepetu kwa lolote. Kwa sababu kwamba kuna plate number A ukiziona unajiuliza au ni E zimebadilishwa plate number 2. Anasema hizo E sasa kiukweli unaweza dhani Anasema kwamba hata hazistahiki hata kuitwa A, maisha ndo yalivyo, tembea ujionee. So huyu hapa anasema kwamba unaweza ukawa na plate, unaweza ukawa plate number A lakini ukawazidi mwonekano, maisha na kila kitu wale ambao ni plate number E. Manake watoto wa mwaka 2000 wanazidiwa mbali, wanaweza wakazidiwa mbali na mtu ambaye amezaliwa 72. Kwa sababu kwamba Sepenga Tanzania ni sweetheart, kibode fulani hivi kinanda. Kwa sababu kwamba wapenzi watakuwa wapenzi wa kuvaa hii nguo ninayo karibuni. Kwa sababu kwamba Wema na bode fulani hivi ambayo ni adimu sana, watu wanaitafuta. Bode kama hiyo utaipata kwetu tu. Huyu akasema kwamba umependeza sana shogangu, ila twiga sasa hivi anazeeka jamani, maisha yanaenda kasi sana. Kama sio yeye alijua kutusumbua kwenye magazeti. Kwa sababu kwamba Wema kawa kigori, kwa sababu kwamba kanoga kweli kweli, muje mniungisha vyombo vya mtumba. Kwa sababu kwamba kumbe hata mimi naweza kurudi utotoni. Kwa sababu kwamba haya jamani, tunazo apetamine zinaleta hamu ya kula, kunenepa mwili wote. Ladies, upate kamwili kidogo kakuvalia nguo. Huyu akaja akasema kwamba kama kapigwa jeki vile. Kwa sababu kwamba nilikuwa hata simjui, nafika kwa komenti ndo namjua. Kwa sababu kwamba watu wanakula uozo da, sio Wema yule wa Diamond Platnumz na Kanumba. Kwa sababu kwamba Juma sema ukweli, acha unafiki. Kwa sababu kwamba angetoa stockings ingekuwa moto. Kwa sababu kwamba ila Wema Sepetu kavaa kigodoro bwana. Yakaja akasema pia kwamba haya nauza unene. Kwa sababu kwamba na viatu vinachangia. Kwa sababu kwamba kama kitoto cha watalii da Wema. Yasa kwamba surely tulikufanyia surgery na ukatutoroka bila malipo Wema. Kwa sababu kwamba ukweli usemwe, aliyemroga basi amuonee huruma, huyu Wema ni wa kimataifa. Kwa sababu kwamba unakuta mwanaume anapiga kelele akiwa haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba turo moja hiyo. Kwa sababu kwamba wenye watoto mkuje. Kwa sababu kwamba lakini madam alisema ameacha pombe. Kwa hiyo hiyo mikono sio kwamba hiyo mikononi sio savana. Huyu akaja akasema kwamba ukisikia mfupa sina nyama ndio hii. Kwa sababu kwamba tuna product nzuri za kuongeza shape na mwili kwa ujumla. Kwa sababu kwamba una unafiki sana Juma Lokole wa kiwango cha juu. Kwa sababu kwamba aliyewahi kuwa dada wa taifa hatimaye ana kingongingo sasa hivi. Kingongingo sasa hivi. Anyway, kwa taarifa za ajali na matukio yote. Okay. Kwa sababu kwamba hiyo stocking ni fashion. Kwamba hiyo stocking ni fashion au? Kwa sababu kwamba bado watu wanavaa hizo gauni. Kwa sababu kwamba mavazi mengine bwana.